Maumivu usiyoweza wewe usijaribu kumpa mtu mwingine, kwa sababu kama wewe huyawezi, jiulize kwamba yule ambaye unampa maumivu hayo atayapokeaje, ataumia kiasi gani? Jitahidi kuwa na huruma kwa kile ambacho unahisi kwamba ukifanyiwa wewe kitakuumiza, usimfanyie mtu mwingine. Ingawa wanadamu tuko tofauti, tunaona kwamba ni vizuri sana kumuumiza mtu, ni vizuri sana kumharibia mtu, ni vizuri sana kumfanyia mtu fitna kwenye maisha yake. Lakini je, ukifanyiwa wewe fitna utajisikiaje? Ukiumizwa wewe utajisikiaje? Ukiharibiwa wewe utajisikiaje? Ndio maana nikasema kwamba maumivu ambayo wewe unaona kwamba huyawezi, basi usimfanyie mtu mwingine ama usimpatie mtu mwingine maumivu ya aina hiyo. Jitahidi kuwa mwema kwa watu, jitahidi kuwa mzuri kwa watu, jitahidi kuwa rahimu kwa watu, ili watu wakiwa mbali na wewe wakusifu kwa mazuri yako, wakusifu kwa wema wako, wakusifu kwa urahimu wako. Ni baraka sifa zile unazozipata. Kinywa cha mtu kikitaja mazuri yako, basi anakutengenezea mazuri pia katika maisha yako. Lakini kinywa cha mtu kikitaja mabaya yako ambayo unawafanyia kweli, basi anakuharibia vile vile maisha yako. Mweke Mungu mbele katika kila kitu, kwa sababu Mungu vile ambavyo amevikataza utajitahidi kuviepuka, na vile ambavyo ametuamrisha tuvifanye utavifanya kwa nguvu zote.